Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Eloi, Eloi, lama sabakthani. Usiseme eti ninakusalimia, nimeongea kwa lugha ingine. Hebu rudia nyuma yangu. Eloi, Eloi, lama sabakthani. Sasa umeongea kwa lugha ingine, umeongea kwa lugha mpya, umeongea kwa lugha ya Aramaic. Hayo ni maneno ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyanena wakati alipokuwa akipitia katika wakati mgumu sana. Aliyaongea alipokuwa msalabani, alipokuwa amezibeba dhambi za ulimwengu. Hebu tusome Marko 15 kifungu cha 33 na cha 34. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakthani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama, anamuita Eliya. Tunamuona Bwana Yesu akiongea katika mazingira yasiyo ya kawaida. Ni masaa ya mchana, lakini kuna giza. Na anapaza sauti na kusema Eloi, Eloi, lama sabakthani. Yani anamuita Mungu Baba na kumuuliza ni kwa nini amemuacha. Na katika kifungu cha 35 tunaona ya kwamba kuna watu ambao hawakuelewa yale ambayo alikuwa akisema. Walidhani ya kwamba alikuwa akimuita Eliya, pengine Eliya aje na amsaidie. Na kama watu hao, nasi pia hatuwezi tukasema ya kwamba tunaelewa kabisa yale Bwana Yesu alimaanisha wakati aliposema Eloi, Eloi lama sabakthani. Saa 3 hadi saa 6 kulikuwa na mwangaza wa kawaida, lakini watu wakawa wakitenda matendo ya giza. Na kuanzia saa 6 hadi saa 9 kitu ambacho hakikuwa cha kawaida kikatendeka. Kukawa na giza, yani kukawa na giza katika masaa ya mchana. Na wakati huo ambapo kulikuwa na giza ambayo haikuwa ya kawaida, jambo ambalo halikuwa la kawaida likatendeka. Bwana Yesu akawa akitupatanisha na Mungu Baba. Yani kukawa kulikuwa na giza duniani, lakini katika ulimwengu wa roho kukawa na nuru, kwa sababu Bwana Yesu alikuwa akitupatanisha na Mungu Baba yetu. Na wakati huu ambapo tunamuona Bwana Yesu akitupatanisha na Mungu Baba, anapaza sauti na analia akisema Eloi, Eloi lama sabakthani. Yani analia akimuuliza Mungu Baba kwa nini amemuacha. Maneno haya ambayo Bwana Yesu anayanena yametoka katika kitabu cha Zaburi 22 kifungu cha kwanza hadi cha 3. Hebu tulisome neno hilo. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona ubali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Na wewe umtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli. Hebu nirudie kifungu cha 3. Na wewe u mtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli. Neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Ni Mungu ambaye hana ushirika na dhambi. Na tukisoma Isaya 59 kifungu cha kwanza na cha pili, tunasikia hivi: Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Hapa tunaona jambo la ajabu sana likitendeka, jambo ambalo ni vigumu sana kuweza kulielewa. Tunamuona Mungu Mwana akiwa amebeba dhambi za ulimwengu wote na analia akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani. Yani analia akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tunajua ya kwamba wakati Bwana Yesu alipozibeba dhambi za ulimwengu, hakuwa akitenda kitendo ambacho kilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu Baba. Alikuwa akiyatenda mapenzi ya Mungu Baba. Neno la Mungu katika Yohana 3 kifungu cha 16 linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ulikuwa mpango wa Mungu Baba kumtoa Mungu Mwana ili aje na azibebe dhambi za ulimwengu. Na diposa ni jambo gumu kwetu sisi kama wanadamu kuweza kuelewa kile ambacho kilikuwa katika moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo alipolia na kusema Eloi, Eloi lama sabakthani. Wakati huo ambapo alikuwa akiyasema maneno hayo, alikuwa akitupatanisha na Mungu Baba. Hebu tusome waraka wa pili kwa Wakorintho 5 kifungu cha 18 na cha 19. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Yesu alisema Eloi, Eloi lama sabakthani alipokuwa akitupatanisha na Mungu Baba. Lakini wakati mwingine waweza kujikuta ukiwa katika shida, na ukiwa katika hali hiyo uwe ukiomba ukiyatumia maneno haya, uwe ukimuomba Mungu na kumuuliza ni kwa nini amekuacha. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hakuachi. Wewe ndiye ambaye unamuacha Mungu. Hebu tusome Isaya 53 kifungu cha 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu ameigeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Sisi ndiyo tunapotea na kumuacha Mungu. Na hata wakati Bwana Yesu alipokuja humu duniani, alikuja kututafuta sisi kwa sababu tulikuwa tumepotea. Tulikuwa tumepotea dhambini. Na diposa neno la Mungu katika Luka Mtakatifu 19 kifungu cha 9 na cha 10 linasema, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mungu hajakuacha. Mungu hajapotea. Wewe ndiye umemuacha na kupotea dhambini. Na kwa sababu ya vile Mungu anavyokupenda, alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili kuja kukutafuta wewe ambaye umepotea. Ni wewe ambaye umepotea, na Mungu anaweza kukuuliza kwa nini umemuacha. Kwa hivyo tunamuona Bwana Yesu ambaye ni mtakatifu akikubebea dhambi zako na kukupatanisha wewe ambaye umepotea na Mungu Baba yetu.
Yesu alipokuwa msalabani alizibeba dhambi za ulimwengu. Na dhambi si kitu kizuri, ni kitu kibaya, ni kitu ambacho kina harufu baya. Na wakati ninapowaza juu ya Yesu akiwa anazibeba dhambi zetu akiwa msalabani, ile picha ambayo inakuja katika fikra zangu ni picha ya mtu ambaye anabeba mzoga. Hebu fikiria, unaelekea kanisani, umeoga vizuri, unametameta na umevaa ile nguo nzuri, ile ambayo inavutia sana. Na ukiwa njiani ukitembea, uone watu wanaenda wakiangalia mahali fulani, na huku wamefunika pua zao kwa mikono yao. Wewe uendelee na safari, na huku ukiendelea upigwe na uvudo, nawe pia ufunike pua yako kwa mkono. Uangalie ili uweze kuona ni kitu gani hicho ambacho kinatoa harufu baya hivyo. Kuangalia, unaona mzoga wa mbwa, na ni mbwa ambaye amegongwa na gari na amekaa kwa muda mrefu sasa, ameanza kuoza na anakaa vibaya sana. Kabla utoke hapo, usikie mtu akipaza sauti akisema mtu mmoja ajitoe aondoe huo mzoga. Natumai utakubaliana nami kwamba hutakuwa mtu wa kwanza kuinua mkono na kusema ya kwamba wewe ndiye umejitoa ili kuondoa huo mzoga. Na hata mtu mwingine akijitoa na uone ameinua mzoga na sasa anaubeba na anakuja akielekea mahali ulipo, utatimua mbio na kuondoka hapo haraka sana ili huo mzoga usije ukakuguza. Tumesoma na kusikia ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Mungu Mwana ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo ni mtakatifu. Na akiwa mtakatifu alijitoa na kuubeba mzigo wa dhambi. Na si mzigo wa dhambi za mtu mmoja ama watu wawili, ni mzigo wa dhambi za ulimwengu wote. Na dhambi, kama nilivyosema, ni kitu ambacho ni kibaya sana, kinanuka, kinatoa uvudo. Lakini Yesu akiwa mtakatifu alijitoa na kuubeba mzigo wa dhambi, mzigo ambao ulikuwa unanuka, mzigo ambao ulikuwa unatoa uvudo mbaya sana, lakini akajitoa akaubeba. Na ili kuweza kukukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, ilimbidi yeye mwenyewe afe kwa ajili yako. Alijitoa akafa kwa ajili yako. Kunayo hadithi ya mtoto mvulana ambaye alitaka kumuokoa baba yake. Ulikuwa ni usiku wa manane na watu walikuwa wamelala, na wakati huo ambapo watu walikuwa wamelala sana, nyumba ikashika moto. Nyumba ikawa inaendelea kuugua na watu wanaendelea kulala. Lakini kwa neema zake Mungu, kuna watu ambao waliona nyumba ikichomeka na wakapiga mayowe. Mama alisikia akawaamsha watoto na wote wakatoka nje. Kutoka nje ndio waliangalia na wakaona ya kwamba baba watoto hakuwako. Katika familia hiyo palikuwa na mtoto wa kiume ambaye alikuwa anampenda baba yake sana. Alipoona ya kwamba hamuoni baba yake, yeye aliamua ya kwamba ataingia ndani ili aende akamuokoe, na akafanya hivyo, akaingia ndani. Lakini alipoingia ndani hakukaa sana, baba yake akatoka. Na baba yake alipotoka, nyumba ilibomoka, paa yake ikaporomoka. Mwanamume akaangalia akaona mke wake yuko, akaangalia akaona watoto wako, lakini akawa anamkosa mtoto mmoja. Ndipo aliuliza huyo mtoto alikuwa wapi. Mke wake akamjibu akamwambia ya kwamba alikuwa ametoka nje, lakini alipoangalia na kuona hamuoni baba yake, alirudi ndani. Na alipokuwa humo ndani, ndiyo nyumba ilibomoka. Baba kusikia hivyo akalia sana akisema, kama si kwa kunipenda mimi, mtoto wangu hangekufa. Mtoto wangu amekufa kwa sababu ya kunipenda. Baba akalia sana.
Naye Bwana wetu Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya kutupenda sisi. Kama si kwa sababu ya upendo, hangekufa msalabani. Alikufa kwa sababu ya kutupenda sisi. Na kwa sababu ya upendo alizibeba dhambi zetu, na alipokuwa msalabani, huku akiwa na uchungu sana, alilia akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani. Akalia hivyo akikupatanisha wewe ambaye ulikuwa umepotea dhambini na Mungu Baba yetu. Tunastahili kumsifu na kumtukuza Bwana Yesu kwa sababu ya kutupenda na hata kutufia msalabani. Lakini nina swali kwako wewe ambaye hujampokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako. Kama Mungu angekuuliza swali hili, kwa nini umeniacha? Unaweza ukamjibu vipi? Yeye anakupenda na hata amemtoa mwana wake wa pekee na akafa msalabani kwa ajili yako ili akukomboe kutoka kwenye utumwa wa dhambi, na sasa unamkataa. Akikuuliza kwa nini unamkataa, utamjibu vipi? Ni ombi langu ya kwamba utamwamini Bwana Yesu na utaokolewa. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki.
Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike.